Haya, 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 hapa ni Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Kitu muhimu, like the video, share the video, subscribe the channel ili upate wagondo ya ukweli, ili upate ukweli mpaka wewe utakasirika. Kwa sababu gani? Kuna mambo zingine watu hataki kuongelea. Kuna watu wengine watu hataki waongelewe. Kuna watu wengine watu hataki kuambia ukweli. Hapa mimi nasema ukweli. Wewe nitukane, wewe ufanye nini? Mimi najua mimi naogopa matusi sana, lakini ukweli lazima niseme. Hapa tuko na jamaa anajiita John, sijui ni John the Baptist, sijui John the what, sijui John the Zakayo, sijui John whatever. John ako hapa. John alijitokea nowhere. Kwa hii kipindi tu ya kina Kamacha, akina Albanas, akina Mama G, akina mother in law, akina Masi, John alitokea nowhere. Akasema huyo mzee nimemwona kwa YouTube namjua. Na wakumbusha ndio usikie uchungu, ndio uache kupanua panua mdomo yako na mguu yako juu kitu unasema. Na wakumbusha ndio usikie uchungu. John akatoka nowhere. Akasema mama yake ambao anamlea, ambao si mama yake real, yeye ni mtoto yatima. Huyo mama amekula pesa ya mzee, anaita father in law, inaita father in law ambao ni baba ya Albanas. Ai, watu wakashinda. Kumbe huyo mzee ako na mpango wa kando. Tukamchochea mzee, tukamtupia mzee bomb nuclear, risasi AK47 pistol, tukamchapia mzee huko. Kumbe alipea hiyo pakta akuja active. John akaact part yake vizuri, part yake akaact well, akakuja akaingia box, akaingiza watu box, watu wakaanza kupenda John. John ni mtoto yatima, ako na imani, anapendi kudhulumu watu, hapendi kudhulumu watu, hapendi kuona family inaanguka. Akakuja kutetea family ya kina Albanas, wakakuja wanapigana na Albanas, ananyonga Albanas. Ai, hizo ilikuwa tu acting. John watu wakajengwa kwake na imani, watu wakampenda John. John bado na act. Albanas Kamacha akakuja akamtukana kuonyesha madharau, John bado na act. Albanas akakuja kuonyesha madharau, John bado na act. Mama G kwa part yake akakuja kumtetea John, Mama G akapendwa. Mother in law akakuja kutetea John, John akapendwa. Father in law akakuja akatukana John, akaonyesha John madharau, father in law akatukanwa. Kumbe kila mtu alichezewa part yake ila alipwi. Mama G na mother in law hawa waliwekwa kucheza normal, waliwekwa kucheza good. Lakini Albanas, Kamacha na baba Albanas waliwekwa kucheza raft, kucheza madharau. John, John, napenda John. Nampenda John, John, nampenda John. Unasikia wimbo? Mpaka John akakuja siku moja, akakuja kulia, stress imeingia, anakumbuka family, anakumbuka nini? Kumbe anatoa machozi ya ndege. Kumbe anatoa machozi ya samaki. Kumbe anatoa machozi ya crocodile. Kumbe anatoa machozi ya kuku. Machozi ya propaganda. Machozi ya unafiki. Hao wote mimi na blame. John, nakublame kwa hii sako, nakublame. Kwa sababu gani? Harambee ilipigwa, kuna wale walijitolea kufundisha kwa sababu waliona unateseka, ukakuja akasema umenyang'anywa vitu zako ulikuwa unauza, ukadungwa kisu, watu wakakupigia harambee, watu wakulipia rent, watu wakakutupia kwa hospitali, pesa zote ililipwa ilienda wapi? Ukakasirika, sasa hii unatoa siri, kumbe pesa hukulipwa, ulilipwa kidogo, ilikula na master wako. So wewe pia nakublame kwa sababu gani? Uko kwa chini ya kukoni watu, uko kwa chini ya kutoa pesa kwa watu. Hata kama watu hataki kuongelea wewe, unasemekana wewe ni small fish. Si small fish, wewe bado ni mwizi. Kwa sababu gani? Hizo vitu zote uliact John, auto act bure. Ulikaa chini ukasema utalipwa hivi na hivi. Ulikuwa kwa contract. Contract saa ingine ilibackfire. Deal saa ingine ilibackfire. Au saa ingine ulilipwa pesa ambayo haukusikizana. Ndio saa hii ukitoka siri, au saa hii unaongea vibaya. Lakini uko kwa ndani ya hiyo dhambi kwa sababu gani? Ulijua kitu inatendeka. Si hauko innocent, ulijua kitu inafanyika. Nyinyi wote ni wakora. Nyinyi wote mmeibia watu. Nyinyi wote mmekon watu na propaganda na hospitali fake na kudungwa kisu fake. Na kusema nyinyi ni maskini fake. Na kusema nyinyi mnauza kalenda kama hizi. Kalenda ya ABCD. Hey, John, wewe pia ulikuwa kwa con people.